Hawa wanaoitwa wapinzani unadhani wanaipoteza sifa yao ya upinzani katika engo gani?
Kwa sababu ya kushindwa kusimamia yale ambayo wanayazungumza. Naona amani kila kona, ni furaha kiongozi mama kwenye boma. Bado CCM kwenye dola tupo gado, vyama vya upinzani havina ubora.
Okay.
Wapinzani wamekuwa wana maoni yao ambayo kimsingi yanakuwa ni favorable kwao, yanakuwa yana faida kwao.
Okay.
Chadema katiba mbovu, mwenyekiti maisha, tazama hili ni kovu.
Tunataka katiba mpya.
Ya kwao hawabadili, onesheni kama mfano ili tuwape dili. Ukimzungumzia Nay wa Mitego ambaye katoa wimbo hivi karibuni, si ndio? Nay wa Mitego akitoa nyimbo zake nyingine zisipofanya vizuri, anatafuta huruma kwa wananchi.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi everybody? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Karibu sana kupitia Rick Media. Hapa tuna mengi ambayo tunaenda kuzungumza leo hii. Niko na moja kati ya rappers ambao kimsingi nimesikiliza wimbo wake umenitafakarisha sana na kuwaza mambo mengi sana. Naitwa Truba TZ.
Yeah.
So kuna mengi tunaweza kuzungumza naye. Wimbo wake unaitwa Tanzania Hakuna Upinzani. Maudhui ambayo kayaimba humo ndani, nikasema acha nimcheki tuje tuzungumze mawili matatu, pengine akawa na la kutueleza sisi kama mashabiki zake tukafahamu nini ambacho amekidhamiria kwenye wimbo huo. Lakini pia nina maswali mawili matatu ambayo napaswa pia kumuuliza. Nikukumbushe tu kwamba anapewa nguvu za kutosha na Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania. Of course hii hapa inaitwa Goldberg. So unapofika kwenye duka lolote ambao wanauza vinywaji, vilevi, ulizia tu Goldberg utaipata. Inapatikana kwenye maduka yote Tanzania, liquor store zote na sehemu zote za bata utaipata hii. Nikukumbushe tu kwamba haitumiwi kwa watu walio na umri wa chini ya miaka 18, lakini pia wewe ambaye umepita miaka 18 hakikisha unakunywa kistaarabu. Bila kusahau Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari, lakini pia tuko na Webline Computers, mabingwa kabisa wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali, lakini pia accessories zake zote, lakini pia familia yangu ya kutosha inaonipa nguvu, Magic Builders International, au sio? Truba, mambo vipi mzee?
Oi, kama kawa ise.
Tuko fresh.
Mungu anabariki.
Mara ya pili tunaonana.
Yeah, hii ni mara ya pili na ni mwaka huu.
Yeah, yes. Ila safari hii umenishtusha sana.
Yeah, mambo yangu mara nyingi yanashtua.
Yeah.
Yeah, duniani.
Tanzania hakuna upinzani.
Yeah, Bongo hakuna upinzani kwa maana ya kisiasa, Bongo hakuna upinzani, ni njaa tu.
Wewe unatafsiri upinzani katika level gani?
Mi upinzani nautafsiri katika level ya kumaanisha. Yani jenga hoja katika namna ambayo unachokijengea hoja unamaanisha. Yani deep down lengo lako ni lile ambalo unalitamka.
Okay.
Lakini kama una lengo la ndani ambalo ni nje ya lile ambalo unalisema, tunaamini wewe sio mpinzani wa kweli, wewe ni mnafiki.
Hawa wanaoitwa wapinzani unadhani wanaipoteza sifa yao ya upinzani katika engo gani?
Kwa sababu ya kushindwa kusimamia yale ambayo wanayazungumza na kuyaamini.
Kama yapi? Kama yapi?
Vitu vingi ambavyo wapinzani wamekuwa wakiviaddress kana kwamba ni vitu ambavyo viko sio sawa kulingana na watawala wanavyofanya, lakini kimsingi ukiwauliza toeni sababu, wanakuwa hawana sababu za msingi.
Kwani wewe unadhani ili uitwe mpinzani unatakiwa una sifa gani?
Yeah. Kimsingi ili uitwe mpinzani unatakiwa kuwa na uwezo wa kusimamia kile ambacho unaamini ni sahihi, na uwezo wa kuweza kusema hichi kilichofanyika kwa sasa ni sawa, hichi kwa sasa mlichokifanya sio sawa, lakini fanya kwa kumaanisha.
Okay.
Je, unachokisema unamaanisha?
Maana yako unaipeleka wapi?
Na pia unatakiwa kuwa msafi ili uweze kuwa mpinzani. Ndio ile tunasema usihangaike kutoa kibanzi kwenye jicho la mtu mwingine wakati wewe una boriti.
Yeah. Yeah.
Kwa wapinzani jinsi ambavyo wanaendesha mambo yao, wengi wao wana maboriti, wana makando kando, wana mengi yasiyofaa, ambapo wanapoteza ile sifa au uhalali wa kuwaambia watu wengine wanakosea.
Yeah. Yeah. Kwani mzazi ukiwa mlevi inamaanisha kwamba huruhusiwi kumwambia mtoto wako kwamba usitumie pombe?
Unatakiwa kubadilika wewe kwanza.
Yeah.
Yaani mfano mzuri ni ule ambao wewe umenyooka.
Ndo simple nachokuuliza ni kwamba mzazi wewe unatumia pombe.
Na
Sawa? Je, hauna room ya kumwambia mtoto wako usitumie pombe?
hauna room, hauna haki.
How?
Hauna room, hauna haki. Kitu sahihi ambacho unaweza kumuelekeza mtu anatakiwa kufanya ni kile ambacho wewe umeweza kukiishi. Hapo unakuwa uko sawa sana. Ndio maana hata kwenye kuna mazingira ambayo mtu anaweza akawa hakufanikiwa kwenye jambo hilo, lakini akakwambia ili uweze kufanikiwa kwenye hili kuna 1 2 3 mimi nilifeli, unaweza ukapita njia hizi usipite hizi na ukatoboa. Hiyo inakuwa iko clear. Lakini kwenye yale matendo ambayo yamekaa kitabia au yanahusisha mabadiliko, unatakiwa wewe uwe msafi zaidi ya ambaye unamwambia kwamba anatakiwa kuwa msafi au yeye sio msafi. Kwa mfano mzuri ni wewe.
Mfano ni okay.
Yaani hata sisi ili tuweze kukuamini kwamba wewe uko sawa, inatakiwa tukuone wewe.
Okay.
Kwamba uko sawa, kwa hiyo una haki ya kunyoosha kidole kwa mtu mwingine.
Wimbo wako umezungumzia kwamba wapinzani wanasimamia ishu ya katiba, lakini hata za kwao wenyewe ndani wanashindwa kuifuata.
Yeah, katiba zao zina mapungufu.
Umezungumzia zina mapungufu.
Yeah.
Of course kila kitu kina mapungufu katika uso wa dunia.
Yeah. Yeah, sasa hiyo inaondoa ule uhalali au sisi kuwaamini kwamba tukiwapa hii nafasi ambayo mmekuwa mkiipigania mtafanya vile inavyotakiwa, kwa sababu kwenye nafasi ndogo tu za kwenu au kwenye level yenu ya kiutawala au ya kiuongozi mmeshindwa kuthibitisha hilo. Je, tukiwapa taifa?
Okay. Unadhani kwamba mada ya kutaka katiba mpya ni mada ya upinzani wanaitumia kama silaha dhidi ya chama tawala au ni mahitaji ya wananchi?
Ni mahitaji ya wananchi wote, kwa maana ya chama tawala, vyama vya upinzani na wananchi wasio na vyama.
Ni mahitaji. Okay.
Na kimsingi hoja ya katiba mpya iliibuliwa na Chama cha Mapinduzi, iliinjiniwa na Chama cha Mapinduzi, ila waliokuja kuikwamisha ni wapinzani.
Okay, Sawa. Kitu gani?
Waliikwamisha wapinzani kwa sababu ya kuondoa ile hali ya ushiriki au kurahisisha kumaliza mchakato wa katiba.
Ni miaka mingapi?
Vikwazo vingi vilivyoletwa vilivyosababisha kushindikana kwa mchakato vilitoka upinzani, sio chama tawala.
Ni miaka mingapi sasa ambayo imeenda imepita toka unasema CCM waidhinishe au waoneshe waanzishe movement za kutaka katiba mpya?
Ni muda mrefu.
Okay.
Yaani mchakato wa kutafuta katiba mpya au wa kuwa na katiba mpya, hoja hizo zilianza kuibuliwa ndani ya chama muda mrefu.
Okay. Sawa.
Hoja hizo zilienda bungeni na zilijadiliwa na pande zote, lakini wakati wa kwenda kufinalize mchakato, hoja za kupinga au za kukwamisha ziliibuliwa na vyama vya upinzani. Ndio maana nakwambia wapinzani wa nchi za Kiafrika au wapinzani wa Kitanzania hawajui wanachotaka exactly.
Okay. Sasa ukipima kwa idadi ya kura ambazo zinakuwepo na kila kitu, ni wazi kwamba CCM ndio wana wanachama wengi kuliko vyama pinzani, si ndio?
Yeah. Na.
Na umekiri wazi kabisa kwamba CCM nayo ilikuwa ndio wa kwanza chama ikiwa ni of course ni seme ni CCM ilikuwa ndio iliyo pioneer, iliibua mjadala wa katiba mpya, kususia mabadiliko ya katiba mpya kwa sababu ya madhaifu au vitu ambavyo upinzani wanavifanya.
Iliibua mjadala. Yeah.
Unadhani kwamba ni sahihi? Hauoni kwamba hiyo inaumiza watu wengine ambao ni wana CCM ambao wanatamani kuona mabadiliko kwenye katiba mpya?
Na kimsingi waliosusia mchakato wa katiba mpya kuendelea au kuto kuendelea ni vyama vya upinzani. Yaani bado na stick pale pale.
Okay.
Waliokwamisha mchakato sio Chama cha Mapinduzi, ni vyama vyama upinzani, kwa sababu walikuwa wanaibua hoja tofauti tofauti ambazo zikaanza kuleta nini?
Nani
Ukinzani, ambazo hizo hoja kimsingi sizo hoja ambazo zilikusanywa au maoni yao yalikusanywa kutoka kwa nani? Kwa wananchi.
Okay.
Wapinzani wamekuwa wana maoni yao ambayo kimsingi yanakuwa ni favorable kwao, yanakuwa yana faida kwao.
Okay.
Lakini hoja ya katiba mpya iko pale.
Kama jambo gani inakuwa na faida na wapinzani?
Hoja ya katiba mpya iko pale ambayo wananchi wengi kwa ujumla wao wanatamani ile rasimu ipitiwe tena, kwa sababu hata kwenye mchakato wa mara ya kwanza wewe ulifikiwa? Wewe kama Ricky ulifikiwa? Ulitoa maoni yako?
Hapana.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa bado havijafanyika ambavyo sisi wengine tunatamani ule mchakato urudiwe. Yaani kila mtu kwa nafasi yake na kulingana na generation ilivyo change sasa hivi. Unajua sasa hivi kuna kizazi ambacho kimeingia kwenye mzunguko ambacho nacho kina mambo yao mengi ambayo kinatamani yasikilizwe, yawepo kwenye mifumo, si ndio? Ambacho hakikufikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuupdate. Na sasa hivi tutakapo update, tu update kitu ambacho kinaweza kikasurvive kwa muda mrefu. Kwa tusikae na mawazo ya watu wale wale ambao walijadili kwa namna ile ile.
Hivi ukishapokea maoni kutoka kwa wananchi, wanao finalize katiba ni wakina nani?
Ni viongozi. Ni viongozi kwa sababu of course lazima aende bungeni.
Bungeni. Bungeni, eh?
Ndio maana tuna viongozi wawakilishi kwamba ndio maana mchakato ulikuwa mzuri sana.
Bungeni. Okay. Okay. Sawa.
Iliundwa tume ya katiba, si ndio? Ambayo ilizunguka. Lakini wewe ulifikiwa?
Kwa hiyo wewe unasema upinzani Bongo ni njaa tu, kila mtu anachumia tumbo lake.
Yeah.
Kwa fact gani?
Fact ni kadhaa. Fact ya kwanza, unaangalia nafasi ambazo wa viongozi wa upinzani wamezishikilia. Unaangalia watu ambao wako vyama vya upinzani au viongozi walioko vyama vya upinzani. Ukiangalia zile sura ni zile zile. Yaani hawatoi space kwa ajili ya watu wengine kushika nafasi walizonazo.
Mm.
Tuende kwa mifano, sio?
Mm.
Tunaweza tukakizungumzia chama kikuu cha upinzani Tanzania ambacho ni Chadema, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Umeona kulikuwa kuna mgogoro wa mwenyekiti, amekaa muda mrefu, wanatamani aingie mwenyekiti mwingine, lakini uliona fukuto ambalo lilitokea ndani ya hiko chama. Kwa ile nafasi ya uongozi ya juu anaitaka mtu huyu mmoja, si ndio? Kwa sababu ni mazungumzo ambayo waliyafanya wenyewe. Umeangalia mvutano ambao ulikuwepo kati ya Sugu kwa maana ya Mbilinyi pamoja na nani na Msigwa, mpishano ule ambao umekuja kutokea hadi Msigwa amerudi nyumbani, ambapo kafanya maamuzi sahihi sana.
Mm.
Ni kwa sababu ya nini? Ya nafasi. Umeona Msigwa anakuambia uchaguzi haukuwa huru, haukuwa haki, haukuwa ambao ni sawa. Msigwa ni amekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya Chadema kwa muda mrefu. Akizungumza kitu huwezi kumpinga, anajua exactly nini kinaendelea.
Mm.
Umeona? Kwa ile vita iliyopo ndani, unakumbuka jinsi ambavyo aliondoka Dr. Slaa, si ndio?
Mm. Mm.
Ilikuwa ni mvutano wa hapa na pale. Sasa mvutano huko ndani ya chama ambacho unaamini kingeweza kuwa kina lengo moja, kina nia ya kuleta mageuzi, lakini wao wameshindwa kuleta mageuzi ndani ya chama hiko. Ndio maana unaona ni sawa kuwa ndani ya chama kikongwe ambacho mifumo yake ni thabiti, kuna viongozi ambao wameandaliwa vizuri, ambao kimsingi wameonyesha mabadiliko tangu tulipotoka mpaka tulipo.
Okay.
Na siasa za Kitanzania au za Kiafrika, watu wengi wanaoziunga mkono siasa za kipinzani wanafuata mkumbo, kwa sababu hawajui exactly ni nini wanataka. Ndio maana hata ukimchukua mpinzani yoyote au mtu ambaye hana chama au ambaye anaona serikali ya Chama cha Mapinduzi haifanyi vizuri, umwambie nani unatamani awepo ndio atafanya vizuri, hatakuwa na jibu.
Mm. Okay.
Kwa kimsingi watu hawajui ni nini wanakitaka. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kinavyochukua hatua stahiki kinakuwa kimeona mbele, kinawajua watu wake kwamba hao watu wanatakiwa kuandaliwa ili wanavyofanya maamuzi wafanye maamuzi ambayo ni nini, ni sahihi.
Okay.
Kuna vitu vingine hata sio vya msingi.
Mm.
Unaona kulikuwa kuna hamasa ya maandamano siku kadhaa zimepita, lakini watu walitoka?
Yeah.
Watu hawakutoka, walitoka watu baadhi, watu wachache.
Walitoka baadhi.
Kwa hiyo maoni ya watu wale ndio yanataka kuivuruga nchi ambayo kama haijakaa sawa hivi. Ingekuwa kweli watu wana hiyo spirit ya upinzani na wanaona kuna mapungufu, kama nchi zingine wangetoka. Watu hawajatoka kwa sababu vinavyofanywa vinaonekana na viko sawa.
Okay. Sio kwamba ametishiwa na kuuoga.
Nchi zote kuna polisi. Nchi zote huwa hawasemi andamaneni, si ndio?
So,
Alafu na polisi hawakusema kwamba watachukua hatua tofauti.
we.
Hawakusema, ndio maana waliotoka hawakusema.
Walisema kabisa kwamba hivi yoyote atakayetoka.
Watu wakileta vurugu sio atakayetoka.
Walisema hivi maandamano sio ya halali.
Kwa hiyo hakukuwa na uhalali.
Yes, kwa mujibu wa jeshi la polisi. Yoyote atakayetoka
Naam.
sheria itachukua mkondo wake.
Sasa umeona hiyo kutaka kufanya vitu kwa huruma, yani kwa huruma, kwa kutafuta huruma kutoka kwa wananchi, nayo haijakaa sawa.
Kwani Mm.
Fata taratibu. Ndio maana kuna kipindi mbona vyama vya upinzani vilikuwa vinaandamana afu ilikuwa sawa hapa katikati, si ndio? Vilikuwa vinafuata taratibu. Sasa hivi unaandamana kwa sababu gani? Umefuata taratibu? Hujafuata taratibu. Unataka kuingia mtaani kwa nguvu ili itumike nguvu kukudhibiti, afu zianze kutokea nini? Machafuko ambayo haiwezekani. Watu wenyewe wakakaa chini wakajipima, wakaona oya, kwani mwisho wa siku kwenye hili jambo nani mnufaika?
Mm.
Maana hilo nao ni la kujihoji. Unanufaika wewe, ananufaika anaye kuinfluence. Watu wana akili wakaamua kutulia.
Mm.
Na kimsingi watu mambo ya maandamano kwa hizi nchi zetu wanatakiwa kuachana nayo. Watu wakitaka kuandamana, waandamane hata kumtafuta Mwenyezi Mungu. Na waandamane kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maisha yatakayofuata baada ya hapo.
Waandamane? No.
Lakini kwa haya maisha ya duniani ambayo unapambana kwa ajili ya mtu mwingine ambaye lengo lake la ndani hulijui, utaishia kupotea, utaishia kupoteza nafasi yako.
Mm. Nani akupoteze?
Utaishia kupotea kwa maana kupotea kimfumo au kupotea ki jinsi ambavyo unatafakari, kupotea kimipango, kwa sababu unaingia kwenye mfumo ambao hauhusiani na wewe.
Okay, ukiwa kama mwana CCM unajisikiaje pale ambapo unaona chama kinabebeshwa lawama, serikali ambayo ndio inaendeshwa na Chama cha Mapinduzi inabebeshwa lawama juu ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea, mfano matukio ya mauaji, utekaji na vitu vingine hivyo?
Naam.
Ukiwa kama mwanachama mkereketwa kabisa, unadhani ni sahihi?
Nasikitika sana, lakini mimi kama mwanachama, kama mwananchi wa kawaida, huwa ninachukua hatua za kujenga hoja kwenye baadhi ya maeneo ambayo ninakuwepo, kwa maana ya kwamba Kuendelea kuwapa watu uelewa kwamba sio kila kinachotokea kipo kama ambavyo watu wengine wanaweza wakakiaddress, kwa sababu ni mambo mengi yanatokea duniani hatuyajui, na kila anayefanya anafanya kwa lengo lake.
Mm.
Ndio maana kuna interview moja ameshawahi kuifanya Dr. Slaa, akazungumza kwamba kuna kipindi yameshawahi kutokea matukio ya hivyo ya utekaji kwenye chama chake, lakini baada ya siku kadhaa kupita walimfuata vijana wa ndani ya chama wakamwambia, ah, we mzee tulia, wale tuliwatuliza sisi kwa siku kadhaa, utawaona tu. Umeona? Kwa hiyo exactly unakuwa hujui sasa nani kafanya nini kwa sababu gani. Hiyo hata kama serikali ina mkono mrefu, kuna vitu vingine vinafanywa ndani ya taasisi zingine, huwezi kujua. Kwa hiyo ndio maana hutakiwi kutoa ya, ndio maana jeshi la polisi likisema tunachunguza, tutatoa ripoti, linakuwa liko sawa, kwa sababu ili kuweza kupata ukweli wa jambo fulani lazima uchunguze.
Basi ndio maana kazi ya jeshi la polisi kwa walio mfano kama ripoti ya Ben Saanane mpaka leo imepatikana.
Lakini watu wengi haijapatikana, na uwezekano wa kutokuwa imepatikana upo.
Kwa hiyo
Yaani sio kila kitu duniani hapa kitapatikana. Kuna taarifa nyingine kweli kulingana na mazingira, matukio yalivyotokea, unaweza usizipate. Ndio maana kuna watu wengi mbona wamepotea duniani hapa afu hatujui walipo, na ripoti zao hazipo kweli. Kuna hizi stori za ndege ile ilipoteaga Malaysia huko, hadi leo hakuna taarifa, wana guess tu, lakini ungeweza kumhukumu mtu yoyote amehusika kwenye chochote.
yeah.
Lakini kuna vitu vinatokea automatic kwa sababu sisi ni binadamu, huu ulimwengu tumeukuta, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza ambayo yako nje pia ya uwezo wetu wa kibinadamu, ambao unakosea majibu, yani huwezi kupata majibu yake.
Okay. Sawa. Umezungumzia kuhusu kwenye wimbo wako kuhusiana na ya Mitego na Roma.
Na
Ni kama unafanya vitu kwa mihemko hivi.
wanahemka kweli wa.
Unadhani kwenye engo gani wao wanafanya katika, kwa sababu wanaizungumzia jamii.
Kwa mifano hiyo, ukimzungumzia Nay wa Mitego ambaye katoa wimbo hivi karibuni, si ndio? Amekuwa na utaratibu wa kutoa nyimbo mbalimbali ambazo kimsingi zinakuwa zinawasema watu. Kuna nyimbo anatoa ambazo zina mahadhi yake au zina ujumbe tofauti, lakini kuna vipindi anatoa nyimbo ambazo zinaizungumzia serikali, ila always ni negative, anazungumzia katika namna hasi, si ndio?
Kwani imekatazwa?
Haijakatazwa, lakini tunaangalia lengo lako la ndani ni nini. Nay wa Mitego akitoa nyimbo zake nyingine zisipofanya vizuri, anatafuta huruma kwa wananchi.
Okay, anazungumza vitu ambavyo havipo.
Huruma kwa wananchi kwa maana ipi? Anataka kucheza na hisia za anazungumza vitu bila kufanya tafiti. Yaani hakuna tafiti anayofanya, chochote ambacho kimejitokeza muda huo bila kufanya research, bila kuwa na ripoti yoyote, anaweza akakizungumzia vile ambavyo yeye anaona ni sawa, ambapo hiyo haijakaa sawa. Ndio maana sisi wengine ili kuweza kuzungumza, tumezungumza masuala ya Chadema kuwa na katiba ambayo haijasimama vizuri, si ndio? Wenyewe ndio wanasema. Hii migogoro iliyotokea kati ya wanachama wengine na mwenyekiti, wenyewe ndio wanasema, si ndio? Matukio mengine ambayo yamejitokeza, Dr. Slaa ndo alisema, wanasema wenyewe, si ndio? Lakini upande wa pili kwenye kuweza kuonesha ni namna gani Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia kimeweza kutimiza malengo mengi ambayo tulikuwa tumejiwekea. Unaangalia tunazungumza vitu kwa takwimu, si ndio? Tukisema tumejenga zahanati zaidi ya 700, ni kweli. Yaani ukizunguka nchi hii kuweza kuangalia zahanati mpya ambazo zimejengwa, kweli zipo. Ukisema bajeti ya sekta ya maji imeongezeka kufika bilioni zaidi ya 700, ni kweli. Ukilinganisha kipindi cha nyuma na cha sasa, bajeti kwenye eneo hilo imeongezeka.
Bajeti imeongezeka, je, watu wanapata huduma?
Ukisema kimsingi watu wanapata huduma. Ukiwa ni mzurulaji, unazunguka, unaona kabisa kuna maeneo ulikuwa unapita hakuna vituo vya afya, sasa vipo.
Kuna mpaka sasa hivi kikaa hapa maji Sinza tu maji ni changamoto.
Ile kukatika maji na kuwepo, hiyo ipo kawaida, na sio nchi hii tu, nchi nyingi. Ndio maana maboresho yanaendelea kufanyika siku zote, si ndio? Unakuta Sinza ilivyokuwa zamani, ukatikaji wake wa maji na sasa hivi ni tofauti. Kuna maboresho yanafanyika. Alafu itazame serikali kwamba ni chombo kinachohudumia sehemu nyingi kwa wakati mmoja na kwenye maeneo tofauti tofauti. Unazungumzia miradi labda ya ujenzi wa barabara, si ndio? Kwa Dar es Salaam tu tunazungumzia barabara mwendo kasi inayoenda Gongo la Mboto, si ndio? Tunazungumzia inayoenda Tegeta, tunazungumzia inayoenda Mwenge, tunazungumzia ile inayopita Posta, si ndio? Huko kote kuna fedha zinawekwa, si ndio? Unazungumzia miradi ya maji ambayo iko Longido, Unazungumzia miradi ya maji ambayo iko Singida, ambayo sasa hivi maji yanatiririka, yani vijiji zaidi ya 171 vimefikiwa Singida huko, ambako Singida na Tabora, ambako hivyo vijiji havijawahi kuwa na maji muda wote, si ndio? Unakuja kuzungumzia scanners hizi ambazo zimepelekwa kwenye hizi zahanati pamoja na hospitali za wilaya na sehemu nyingine. Unakuja kuzungumzia shule mpya na kongwe ambazo madarasa yanaongezwa na maboresho yanafanyika. Umeona, serikali hiyo hiyo ndio inahakikisha inafanya makusanyo na inayagawanya kwenye maeneo yote. Maboresho ya bandari, gati zile karibia zote zinaboreshwa kupitia makusanyo na utawanyaji wa nini? Wa fedha. Kwa hiyo mtu asiangalie kwenye eneo lake tu kwamba hajafikiwa. Mikopo ambayo inatolewa, inatolewa kwa wasanii, inatolewa kwa wafanyabiashara, inatolewa Kariakoo, inatolewa mikoa mingine. Umeona, ni fedha ile ile. Kwa hiyo ukizungumzia serikali kwa ujumla wake, usizungumzie kwenye eneo moja, usichague, zungumzia maeneo yote, alafu jifunze.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho unampinga Roma na NEY.
Hawana tafiti, wanazungumza kwa kuhemka. Anazungumzia utekaji, anazungumzia mauaji ambayo umeambiwa taarifa zimepokelewa, zinafanyiwa uchunguzi, ripoti zitatolewa. Usitafute
Shida ni kwamba sasa muda, yani ripoti zinachukua muda mrefu watu kuchukuliwa hatua.
hata nchi za wenzetu kesi zinaweza kaendeshwa miaka 6, miaka 7 ndio hukumu ikaja ikatoka kwamba fulani ndo alifanya hichi. Hatutakiwi kufanya vitu kwa kuhemka, tutahukumu watu kimakosa. Hiyo inatakiwa wasanii wetu wajue. Na kwa nini tunasema hawa wanatafuta huruma? Kwa sababu pia huwa wanafanya nyimbo zingine za kutukana tu watu wengine. Nani NEY huyu anasema Bongo Movie ni danguro. Wale wadada wamemkosea nini wale? Na yeye ana dada zake, ana ndugu zake, na ambao nao wanafanya tu mambo ya kimiayusho. Kwa wenye makosa ni hawa tu ambao wako kwenye spotlight, si ndio? Lakini ndugu zako huwaoni. Ndio maana akirudi upande wa pili tunasema wewe una nia ya dhati, unatafuta kusikika. Ndio maana wewe huwezi kutoa mziki wa siasa kwa ajili ya kutetea watu afu unaenda namba ngapi on trending. Kwa hiyo unataka kutrend brother. Yaani wewe yani hiyo ndo lengo. Ukitoa miziki ya kawaida namba 2 on trending. Umetoa siasa namba 1 on trending. Kwa hiyo unataka kutrend. Kwa hiyo unaweza ukaongea chochote ili utazamwe. Umeona? Ambayo hiyo haijafanyaje? Haijakaa sawa.
Sio kama mashabiki wanakuwa wanapenda.
Mashabiki nimekwambia Watanzania wengi wao hawajui wanachokitaka. Muulize sasa kwenye hichi alichokisema, wewe umeelewa nini na ulikuwa unataka iweje? Hawezi kuwa na majibu. Wanaenda kwa mihemko. Na ndio maana huwa napenda kusema kwenye mafanikio katika nchi zetu za Kiafrika na hususan Tanzania, watu wana maumivu mtu akipiga hatua, sawa, kuliko hata wakipata msiba.
Okay.
Yaani wewe ukipata mafanikio mtu anaumia kuliko akipata msiba. Kwa hiyo hakuna watu wanaopenda kuona kuna jambo positive mtu analifanya afu anapata sifa kwenye hilo.
Okay.
Ndio maana hata kwenye kitabu changu cha mbio nimeandika, duniani hapa jitahidi usife na sifa za watu. Yaani huo mzigo wa sifa za watu usife nao. Kama mtu anafanya jambo zuri, msifie, kwa sababu ukimsifia inampa nguvu. Kama anachokifanya kinanufaisha watu 10, ataongeza energy kiwafikia watu 20. Ataongeza nguvu kiwafikia watu 30. Fanya kitu ili kumtia mtu moyo, ambayo sisi Watanzania wengi hatuna. Usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenda Dodoma kupitia SGR sasa hivi unatumika, watu ndani ya masaa 3 4 watu wanaenda, of course kwa sababu ya changamoto ambazo zinaelezwa kwamba kuna bundi, kuna njia ambayo kuna maboresho ambayo hata nchi zingine zilianza hivyo hivyo.
Anasema linazima sana.
Huu mfumo wetu ndio mara ya kwanza, hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba kutakuwa kuna challenge hizo. Umeona? Kwa hiyo watu hawaoni vinavyofanyika, wanaona mapungufu tu ambayo haijakaa sawa. Bwawa la Mwalimu Nyerere lile walisema umeme hautawaka, ule unawaka. Sasa hivi hata changamoto ya kukatika umeme ziwe ni sababu nyingine, ila sio mgao. Hawasemi kwamba umeme tulikuwa tunasema unakatika, majenereta yanaunguruma, haya ungurumi. Mbona msemi kwamba sasa hivi ila majenereta ya ungurumi, kwa hiyo kwenye hichi mmefanya unyama. Umeona? Ndio maana wapinzani tunasema hawana nia ya dhati, kwa sababu wakitoa mapendekezo au wakitoa hoja na zikafanyiwa kazi, hawarudishi mrejesho. Bwana, tuliwasema hapa na mmefanya, ingawa kazi yenu ni kusema.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine tuambie, tumezungumza, wewe mwanasiasa unaongea sana.
Naongea ukweli.
Unaongea sana.
Tunaongea kweli.
Yeah, Truba, ngoma inapatikana wapi?
Huu mziki bana unapatikana kupitia YouTube. Ukiandika tu pale Truba Tizi, Bongo hakuna upinzani, Unaiona.
Na digital platforms zingine?
Unapatikana Instagram kupitia page yangu ambayo ni Truba TZ, na kimsingi niko hadi TikTok kwa sasa hivi napatikana kama Truba TZ. Kwa hiyo nataka kuwaelimisha watu kupitia maeneo yote.
Sema watu wamekuwa tax sana kwenye
Watu wananiattack kwa sababu kama nilivyokuambia Watanzania hawajui exactly nini wanataka, na wanatamani watu wote wawe upande mmoja, wawe na mawazo yanayofanana. Na ndio maana huwa namwangalia Roma. Mara ya kwanza alikuwa anaimba ana uwezo wa kuattack serikali pia bila kufanya research. Lakini sasa hivi umemuona na yeye anapenda maisha mazuri. Yuko alipo anaonesha Hennessy, anaonesha nini, anaonesha nini. Yani anawaonesha watu wengine kwamba naendelea vizuri. Si ndio? Anaonesha naendelea vizuri. Lakini mimi nilitegemea kama anahisi kafikia hatua ya kupiga hatua vile, angeweza kuja na projects za kijamii, amaanishe kwamba nilikuwa kwenye level hiyo nilikuwa nasema. Lakini kwa sasa hivi naweza nika balls kwenye boti na nini na nini. Naweza nikaja na project kwa ajili ya jamii yangu ambayo sisi always tunafanya. Na mimi ninasema hayo ninafanya kwa kumaanisha. Mimi kazi zangu nje ya muziki zote ninazofanya zinahusiana na watu. As constructor kwamba ninafanya ujenzi, mkandarasi, nikiwa site na watu kibao ambao nafanya nao kazi. As mfanya biashara kwamba nina car wash na nini, ukija unakuta kuna vijana kadhaa ambao wako kwenye eneo ambalo nipo. Tunafanya vitu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hatuongei kwa sababu tunahemka, tunaongea kwa sababu tunatamani kuona mabadiliko ya kweli ya kiuchumi, si ndio, na ya kifikra. Kwa hiyo mtu ukiwa una uwezo wa kuongea kwa ajili ya taifa lako, pia ukipata nafasi fanya. Yaani we kama mtu unaweza ukafanya nini kwa ajili ya nani, ambao wengi hawafanyi. Na wasanii wengi wa hip hop usiwaamini, ni wanafiki. Ndio maana yani hawana love. Mimi nataka nianze kuimba Bongo Flava sasa hizi. Nianze muziki wa kuimba. Angalia wasanii wote. Kuna msanii wa hip hop yote ambaye kamshika mtu mkono akamtoa? Yaani ana lebo, ana nini, kuna wasanii anawapambania, wanapiga hatua. Angalia wasanii wa kuimba. Marioo ana mtu, Diamond ana watu, Rayvanny ana mtu, sijui nani ana. Yaani kila mtu akipiga piga chino ana mtu.
Wasanii wa hip hop Wanafiki.
wanafiki. Hamna, kuna hip hop bongo hapo. Tugeuke wote tuanze kuimba singeli, tuanze kuimba muziki mingine tu. Watu hawana love. Watu hawataki watu wengine wapige hatua. Hiyo ndo realness yenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo usiwasikilize sana hao. Wana agenda zao za ndani. Hawamaanishi.
Bana, sawa, nilikuwa na Truba, tumezungumza mawili matatu hapa. Mimi ni Ricky na najua umeenjoy haya mahojiano yetu hapa, na tutaendelea kumwalika sana, madini mengi sana ya kuzungumza na sisi hapa, usio endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz.